Mmeniacha mimi, mmekwenda kuabudu vinyago. Mmeniacha mimi, mmekwenda kuabudu vinyago. Lakini mataifa yale hawaachi vinyago vyao. India peke yake na miungu sawasawa na wananchi wake, yaani mabilioni ya miungu, lakini hawaiachi. Tukienda madukani kwao huko utaona wafanya nini? Wana biarao miungu yao wanaabudu, miaka nenda miaka rudi. Wapendwa, asipopata majibu anatengeneza Mungu wake, anakaa naye hapo, anasema mimi nimekuwa mwaminifu kwenda kanisani siku zote, lakini Mungu hajanijibu. Utafikiri kwenda kanisani anampa Mungu upendeleo. It is as if I am doing favor God by going to church. Nampendelea Mungu kwenda kanisani, lakini hapana, ni kwa faida yetu, si ndio? Haleluya! Akasema, angalieni taifa wameniacha mimi, lakini miungu wale wanaoabudu vinyago hawaiachi vinyago vyao, siku zote wanavyo na siku zote wanaitumikia. Mzee mmoja alikuwa hapo juu Ruguruni, Mungu alimwonyesha maono, akamwonyesha amekwenda anaingia kwenye mji. Alipofika kwenye ule mji akakuta kuna mlango mkubwa kuingia mjini, na ule mlango umeandikwa jina Yesu Kristo, na kwamba huwezi kupita katika mlango huu bila Yesu. Na akaambia hutaingia humu mpaka umpate Yesu, ndiye atakayekufungulia uingie. Sasa rudi atengeneze mambo. Akarudi akatuambia kwamba mimi bwana nimeshindwa, lakini ukweli wewe naujua. Na akamwambia watoto wake, bwana, kwa kweli, kwa hakika Yesu ndiye Bwana mwenyewe. Sisi huku kwa mzee huyo, kwa bibi mdogo hapa tunatwanga maji kwenye kinu, lakini uhalisia ni Yesu ndio mwenye lango na hutaingia pale bila yeye. Lakini sisi hatuna lango, lango letu liko upande mwingine. Lakini akasema, lakini nimeshindwa kumfuata Yesu kwa sababu mimi ndio nashika mikoba yote ya mlima huu, ndio natengeneza matambiko, sasa watanidharau. Akakataa kuacha miungu yake. Mwambie jirani yako, hata sisi hatukubali kumwacha Mungu wetu. Haleluya! Mungu akamkasirikia Suleiman kwa sababu amefanya mahali pa juu na kumtengenezea Kemoshi madhabahu katika mlima unaotazamana na Yerusalemu, yani mlima wa Mizeituni. Amemtengenezea mahali pa juu. Tutakwenda kusoma hapa mbele pia, tutaangalia jinsi ambavyo wafalme wa Israeli kila mmoja wao alikwenda akamwabudu Mungu, lakini mahali pa juu hakupaondoa. Kila kitu tuliposoma, mzee mfalme huyo akamfuata Mungu, lakini mahali pa juu akapaacha, yaani zile ngome za shetani hakuzishughulikia. Huyo akamfuata Mungu, lakini mahali pa juu hakumaliza. Wakati mwingine wale waliomfuata Mungu mpaka pale palipokuwa mahali pa juu panapomwabudu miungu, wakaiondoa ile miungu, lakini ile misingi ya mahali pale hawakuiondoa, na watu wakaendelea kuabudu pale. Wanakwenda kumwabudu Mungu wao halisi, lakini wanaabudu katika maeneo ambao walikuwa wanaabudia wakati wana vinyago. Kwa hiyo japokuwa na maabudu Mungu, lakini sehemu aliyopo sio, ni sehemu nyingine. Wanaabudu katika misingi mingine, japokuwa na maabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Ile yote inafanya hawezi kupatana na Mungu na Mungu hawezi kuwasikiliza, kwa sababu wako mahali pasipo ambapo Mungu hakuliweka jina lake pale. Haleluya! Hakuliweka jina lake nini pale. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kanisa tunapokutanika, ambao tutaangalia huko mbele, tunapokutanika pamoja, tunakutanika kwa sababu liko jina la Yesu ameliweka mahali, na lile jina pamoja, kuna jengo tunaabudu, lakini lile jina kubwa limeandikwa katika jengo lisilotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, ambayo ni ndani yako. Na hapo ndipo mahali pa kukutanika na Mungu wako, ndani ya moyo wako. Ndio hekalu maalum, ndio sehemu halisi.
Mungu ameliweka jina lake, na hapo ndipo mahali pa kukutanikia na Mungu. Haleluya! Alafu tunakutanika sisi wote sasa kama kundi, tunasema walipo wawili watatu kwa jina langu niko hapo. Maana yake ni kwamba wanapokutanika watu wawili wamekusanywa na Roho Mtakatifu kwa ndani ya jina langu, hapo mimi nipo. Kama wamekutanika watu watatu au wanne wameongozwa katika kukutanika na Roho Mtakatifu na wamekutanika ndani ya jina langu, mimi nami nitakuwepo hapo hapo katikati yao. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakuta hii pattern ya wana wa Israeli ya kuabudu katika sehemu kama hizo zikamfanya Mungu afarakane nao siku zote. Amen. Kwa sababu alikwenda katika sehemu ambazo sizo. Mungu aliwaagiza katika sehemu nyingine, akawaambia kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, alafu na kwa nini? Na kwa moyo wako. Mahali pa juu panajengwa mlimani, lakini kwa wewe mahali pa juu pako hapa. Mwambie jirani, hapa ni mahali pa juu, kwa lazima kitu kifanyike hapa kwa akili zako. Na watu wengi wanapokuja kanisani, mara nyingine akili wanaweka wanaacha kwenye gari, anakuja na roho tu ndani. Amen. Mwambie jirani yako, kuna vitu muhimu ambavyo inabidi lazima uingie navyo kwenye ibada. Viwili muhimu sana. Namba moja, lazima uingie na akili zako zote zinazompenda nani? Mungu. Namba mbili, lazima uingie na maneno ya kumweleza nani? Mwambie jirani, vitu viwili muhimu. Sasa pamoja na hivi viwili ndio unaingia na sadaka yako, isiyo mikono mitupu. Amen. Alafu unaingia na sifa za kumsifu nani? Mungu, kumpa Mungu utukufu. Mwambie jirani, kumsifu Mungu. Haleluya. Unamsifu nani? Mungu patakatifu pake. Mwambie jirani, unamsifu Mungu patakatifu pake. You give glory to God. Unampa Mungu utukufu. Unampa Mungu nini? Utukufu. Katika Zaburi 22 mstari 23 utaona Mungu anapewa utukufu kwa sauti, kwa praise. Kwa praise, kwa sifa. Mathayo 5 mstari wa 16 unampa Mungu utukufu kwa kazi njema.